Ukisoma katika Waebrania 4 mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo utaona kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Anasema tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Maanake unaposoma neno la Mungu, uzima wa Mungu unaingia ndani yako, na lina uwezo wa kuyatambua mawazo ya moyo, kiasi kwamba linaweza likakuonya, linaweza likakubadilisha. Inawezekana kuna mahali ulikuwa unaenda unafanya vitu ambavyo sivyo. Unaposoma neno la Mungu, uzima wa Kristo unapoingia ndani yako, tabia yako inabadilika. Taratibu unaanza kumuishia Mungu, taratibu unaanza kujua uwezo wa Mungu. Kwa hiyo utagundua kwamba neno la Mungu litakufanya ukue kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana Yesu kuna mahali alisema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Kristo. Maanake huwezi kuishi kwa chakula tu hiki unachokula kila siku, lazima utegemee neno la Mungu ili uweze kukua. Na sababu ya pili ambayo nataka nizungumze kwa habari ya kukua kiroho ni maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Na mawasiliano haya ni nataka nizungumzie kwa habari ya ni two traffic way. Ni wewe unaweza ukamwomba Mungu, lakini Mungu pia kuna vitu anaweza akavishusha akazungumza na wewe. Ndio maana ni vizuri kila wakati, wakati mwingine unapokuwa kwenye maombi upate nafasi ya kusikiliza, upate nafasi ya kumsikiliza Roho Mtakatifu anataka kukuambia nini. Ndio maana Biblia kuna mahali imesema Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo, kwa sababu kuna nafasi ya Roho Mtakatifu kukusaidia katika maombi. Kwa hiyo maombi ni jambo ambalo linasaidia, ni jambo ambalo linatengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Ili uweze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, lazima uwe ni mtu wa maombi. Lazima uwe ni mtu unayemuishia Mungu. Lazima uwe ni mtu ambaye unamtafuta Mungu kwa maombi. Kwa hiyo utagundua kwamba maombi ni njia ambayo inakusogeza karibu ya Mungu kuliko kitu chochote. Ukisoma Yakobo 4 mstari wa 2 anasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Biblia iko wazi kabisa hapa inasema kwamba hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Kwa hiyo siri kubwa inayopelekea watu kupungukiwa ni kukosa maombi. Unaweza ukawa unajiuliza, kwa nini kiroho changu kinapungua? Kwa nini kiroho changu sikui? Kwa nini watu wengi hawaokoki kwenye mikutano ninayoifanya? Au kwa nini watu hawaponywi kwenye mikutano ninayoifanya? Ni kwa sababu Biblia imeweka wazi kwamba ni kwa sababu hauombi. Anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Kwa hiyo siri ya kufanikiwa, siri ya kukua kiroho ni maombi, kwa sababu maombi yatakusogeza karibu na Mungu, na maombi yataongeza nguvu zako za rohoni, na maombi yatakubadilisha. Utaona maisha ya Kristo, ya Yesu alipokuwa hapa duniani, maisha yake yote yalikuwa yamejaa maombi. Muda wake mwingi aliutumia kwenye maombi. Kuna wakati nasema alikwenda mahali pasipokuwa na watu, akakesha, akaomba huko akiwa peke yake. Kuna wakati alfajiri na mapema aliamka akaomba, na ile ilimuongezea nguvu za rohoni, na Mungu akajidhihirisha kupitia yeye, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi. Kwa hiyo maombi ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kikakusaidia kukua kiroho. Ili uweze kukua kiroho, lazima uwe ni mtu wa maombi. Usiwe ni mtu tu ambaye unaishi bila maombi. Hakikisha umekuwa connected na Mungu kwa njia ya maombi. Lakini swala la tatu ambalo linaweza kukusaidia kukua kiroho ni kukusanyika pamoja au ushirika. Kukusanyika pamoja na inawezekana ukawa na ushirika na Mungu, lakini pia kuna ushirika pamoja na watu ambao mnaabudu pamoja. Ushirika na watu mnaoabudu pamoja ni muhimu sana, kwa sababu Biblia inasema msiache kukusanyika, kwa sababu mnapokusanyika pamoja utajifunza kwa mtu mwingine. Kuna vitu wewe huna, kuna mwingine anavyo. Kuna vitu wewe unavyo, mwingine hana. Kwa hiyo kwa namna hiyo mwili wa Kristo unajengwa. Kwa hiyo kukusanyika pamoja kunatujenga na kunatufanya tujifunze kutoka kwa kila mmoja wetu. Ukisoma Waebrania 10 mstari wa 25, Biblia inasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na tuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile inakaribia. Kwa hiyo tunapokutanika pamoja, manake tunaonyana, tunafundishana, unajifunza kutoka kwa mtu mwingine. Ndio maana kuna mahali pia Biblia imesema alitoa wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, na aliwafanya hivyo kwa kusudi la kuwakamilisha Wakristo, kwa kusudi la kuwakamilisha watoto wa Mungu, ili mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo utajikuta tunafaidiana. Kuna mtu ana jambo hili anajifunza kwa mtu mwingine, na mwili wa Kristo unajengwa kwa sababu tumekuwa pamoja. Kwa hiyo kukusanyika pamoja ni muhimu. Unapokuwa na ushirika na wenzio ni muhimu sana. Unapokuwa unakwenda ibadani ni muhimu kwenda ibadani kujifunza, ni muhimu kwenda ibadani kuomba, ni muhimu kwenda ibadani ili Mungu aweze kujifunua kwako na kukufundisha yale ambayo ulikuwa hujui. Kwa hiyo kukua kiroho ni jambo la muhimu, hasa tunapoingia kwenye majira haya mapya. Tuko mwaka 2022. Ni mwaka mpya, ni majira mapya ambayo Mungu ametupa. Unapoyaanza hakikisha malengo yako yanazingatia sana rohoni. Tamani kukua kiroho, tamani kumjua Mungu katika viwango vingine, ili unapoweka malengo mengine Mungu atangulie mbele yako na Mungu akuongoze katika kila jambo unalolifanya. Usiache kuwasiliana na sisi kama unahitaji ushauri, unahitaji maombi. Kumbuka vitu hivi tunatoa bure, na kwa sababu Biblia imesema mlipewa bure, toeni bure. Wala usiogope, kwa sababu ni jambo la kimungu na Mungu atakubariki sana. Amen, amen.